Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, mnaoniona hapa naitwa Imelda Mtema. Nimepata bahati ya kukutana na mapacha wawili ambao wanapendana sana, lakini kikubwa pia wana trend kwenye mitandao ya kijamii. Niko na Francis pamoja na Frank. Wataenda kutuelezea vitu gani wanakutana navyo, kwa sababu kwenye mapacha kuna vitu vingi vipo. Kuna wengine wanawafananisha, mwingine akachukua hiki watasema ni hivi, lakini kwa sababu wenyewe wapo watatuambia kila kitu kinahusiana na upacha wao. Nije kwako Frank kwamba hebu niambie unajisikiaje kwanza unapomwona mtu ambaye umefanana naye kwa kila kitu?
Kiukweli hilo swali watu na watu wanapenda kuuliza, lakini mimi naanza kuambia kwamba yani naona kawaida kwa sababu labda kwa kuwa nimezoea, lakini ni jambo ambalo watu wengi wanasema da, you guys are lucky, mko wawili mnaweza kusikilizana, yani kama ni best friends. So akiongelea kwa terminology hiyo ndo najua na kwamba da kweli yani ni kati ya watu wachache ambao nimebahatika kupata mtu ambaye wa karibu, yani ambaye atakuwa na mimi katika shida, yani katika hali yoyote. Yeah.
Na kwa upande wa kwako?
Wangu mimi kiukweli siku zote watu wanaotuzunguka ndio huwa wanafanya mimi nijisikia kwamba nina bahati, kwa sababu siwezi kuhisi upweke, naweza nikaenda sehemu yoyote nikajiamini kwamba nitaenjoy nikiwa na mwenzangu. Kwa hiyo hilo huwa linanifanya kuwa every time watu wakiwa wanatuambia dai bwana nyinyi jamaa nyinyi mnapendana sana. Yaani sasa imeshakuwa kama sehemu ya maisha yangu. Yeah, huyu mshikaji wangu, yani sehemu yoyote mimi nitakaponiita lazima huyu niwe naye ndo nitakuwa confident.
Na hapo unaposema kwamba unajua, ina maana nyinyi mnapotembea labda mnaenda kwenye sehemu mbalimbali za starehe, mnatoka mnaenda sehemu mkakaa labda kupata chakula, lazima uende na Frank.
Yani huyu ndo mshikaji wangu, yani siwezi kwenda na mtu mwingine yoyote.
Wewe unaposema mshikaji, hamna washikaji wengine nyie wako pembeni?
Wapo ambao wanakuja sasa kujumuika na sisi, lakini tunaanza sisi afu kuna wengine wanakuja juu kujazia. Inaonekana kama vile tunatenga watu, lakini tunaelewana sana na huyu mwenzangu na tunashawishiana, bwana leo tutoke. Kwa hiyo tunatoka. Hao wengine hata kihairi sisi safari haifi, tunakuwa tuko wawili.
Na huu uelewano wenu ni toka mmezaliwa, toka wadogo mnakuwa, manake inawezekana mkaa mko wadogo mko mnapigana mnafanya hivi, lakini huu upendo ambao mko nao ni toka mmezaliwa.
Lakini pia upendo unajengwa kutokana na muda mnavyoishi kwa pamoja muda mrefu. Kwa hiyo sisi tulibahatika katika level zote za shule tuliweza kusoma pamoja, hata kuchaguliwa na matokeo yani ya serikali kuchagua tulisoma pamoja. Kwa hiyo ile ikajenga bond sisi kwamba wewe bwana, Mungu mwenyewe alipenda sisi tukue tuwe wawili. Kwa hiyo na sisi tukisupport hichi kitu mpaka mwisho wake tuone kitakavyokuwa.
Na kwa upande wa Frank, ulishawahi kukaa mbali na Francis?
Nakumbuka mara moja alisafiri na mzee wetu, alienda Dodoma kama siku mbili siku tatu, na kuna kipindi mimi niliendaga Morogoro, yeye nikamwacha dai. Okay, nikawa nahisi utofauti, lakini kwa kuwa ni ile tunachachwa vipi, yani ukaribu wetu wa mawasiliano hata tukiwepo pamoja ukafanya yani sikuhisi utofauti wowote. Huwa nahisi upweke especially ikitokea labda weekend yeye hayupo mimi nipo, ndo pale naanza kwa maana weekend ndo muda ambao sisi tunapenda kuenjoy, kupumzika, tunatoka tunaenda kucheza mechi. Sasa asipokuwapo yeye huwa anajua, yani lazima nimpigie sana simu, niambie wewe unazingua. Although najua kwamba labda kuna kitu ametingwa nacho, lakini lazima tu ajue kwamba da kweli siku ya leo nimezingua.
Na maana nyinyi hamuishi pamoja kwa sasa hivi, labda kila mtu anakaa kwake?
Hapana, tunaishi kwenye nyumba moja.
Sasa hapo inakuwaje unatoka afu mwingine anakuwa hajaondoka, anambia mbona unachelewa, anakuwa labda yuko wapi?
Pachangu yeye ni mwajiriwa. Mimi nilitoka kwenye uajiriwa, kuna kampuni ambayo tunairun wenyewe ambayo tunasimamia masuala ya brand yote. Sasa mimi ndo chief in charge wa huko. So yeye anapokuwa kazini, mimi nakuwa labda sehemu zingine na deal na clients, ndo pale sasa anapokuja huyu bwana. Wewe mwenzio yuko wapi? Niambia huyu hayupo bwana, yuko kazini ila uko na mimi. Sasa hiyo inakuwaga ni mara nyingi. Nishaanza kuzoea actually cause kama ni mwaka wa pili right now, lakini vitu vingine nahisi havizoeleki.
Unaona kabisa ni kutenganishwa wewe na Francis, unaona kama ni kitu fulani kigumu sana, ambapo mwaka wa pili lakini bado unaona kama yani ni kitu ambacho kama jana tu.
Yani yes, kiupande naona ni yes bado ngumu, lakini kwa kuwa ni katika watu ambao yani ukiangalia hata kwenye call log ni mtu ambaye nampigia muda wote naye ananipigia, wewe bwana kuna 1 2 3, wewe kuna client kaja hivi. Kwa hiyo unakuta yale mazungumzo yanatufanya bado tuwe karibu hata kama yeye yuko mbali.
Pamoja mnakaa sasa, mnasema mara nyingi mnakuwa wote, na kama ulivyosema kwenye simu yako lazima ukute mara nyingi unampigia sana Frank. Labda kwa siku mnapigiana simu mara ngapi?
Nikitolea mfano kama siku ya jana zaidi ya 15 times. Yani akinipigia sio kwamba ananipigia vipi, unaendeleaje au umekula, inakuwa oh, sikia sasa bwana, yule mtu ndio tunamdai hela amesema hela iko tayari, tumwandikie invoice. Yani unakuwa kuna conversation tofauti tofauti, unakuta sasa mpaka unahisi ukiona call najua kabisa kuna kitu anataka kuniambia.
Sasa kwa Francis, labda nirudi kwako, kama anavyosema kwamba wewe umeajiriwa lakini yeye anafanya mna kampuni, labda ungeweza kueleza kwanza ni kampuni gani au labda ni nini ambacho mnafanya, wewe ukaamua sasa kuendelea na ajira yake akaendelea kuendeleza nani?
Kwa sababu sisi ni kampuni yetu ambayo ni changa, lakini ina kazi ambazo ni selective chache, lakini zimetupeleka mbali. Lakini pia inabidi kama unataka kukua lazima ukajifunze wenzio wanafanya nini katika ulimwengu ule. Kwa hiyo hicho kilifanya mimi niendelee na ajira, lakini pia najifunza what it takes kufanya kazi katika project kubwa. Kwa hiyo ile experience ninayopata mimi namshushia yeye, naambia hapa mambo yanatakiwa yaende hivi, yaende hivi. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kutujenga sisi kufika mbali.
Kwa hiyo ina maana mmejigawanya huku apige na wewe ufanye ile at least vitu vingine vile. Sasa wanasema kwamba unajua kuna labda inawezekana akapata maumivu Frank, labda akapata kitu fulani, labda ameumia, na wanasema kwamba Kurwa na Doto mara nyingi huwa wana hisia sawa. Sasa hebu nieleze, labda unasikia Frank kapata shida fulani, kaumia sasa, wewe unajisikiaje?
Unajua kwanza sisi kama binadamu, kwa hiyo zinakuwepo hizo injury. Alafu kama nilivyokuambia sisi tunapenda mpira. Kwa hiyo yeye akipata majeraha, yani mimi ndo daktari, yani mimi ndo nitadili na dawa yake, mapumziko yake, na kama kuna vitu vya kufuatilia jinsi ili aweze kwenda kupata recovery mapema, mimi ndo nitafuatilia. Lakini swala la yeye kuumia halihusiani sana na mimi nitakuja kuumia, lakini kuumwa ndo huwa ipo. Nahisi bado mpaka leo ipo, yani akiumwa yeye tu, hata kama ni malaria ama homa, najua tu mimi iko njiani. Kwa hiyo na mimi nitachukua dawa, tutakuwa tunatumia wote, kama wote tunajiuguza wawili.
Kwa hiyo akitumia mseto na wewe unapiga mseto.
Inabidi tu na mimi kwamba nijiandae kwamba hapa na mimi nitaumwa tu, yani siku si nyingi,
Okay, sasa kuna ile sasa, unajua nyinyi ni wanaume bwana, mnaweza mkaenda sehemu labda huyu akachokoza hiki au labda watu wamewachokoza, mara kashavangana, utaweza kuvumilia kweli huyu anapigana huko? Hii ishai kutokea kwamba huyu ugomvi kauanzisha huko kwa Frank lakini ukauingilia?
Ni muda mrefu kidogo, lakini I say sisi ugomvi unanunua watu wawili. Yani ukiingia mzozo na Frank, jua hata mimi nitaingia tu, yani hata kama yeye kakosea, lakini mimi nitaenda kutetea upande wake tu kwamba bwana, ile swala lazima liishe. Kwa nikikumbuka nyuma kidogo, ilikuwa ugomvi katika moja hizi mechi zetu hivi. Alipoingia ugomvi, mimi nilitoka nyuma, sikuuliza hata ni nani kafanya nini. Yani karuka tu teke, ingia kwanza watu, hey, mbona ugomvi? Nikamwambia wewe unafanya nini? Afu watu wenyewe walikuwa ni wakubwa sana, lakini mimi kidogo kwa kipindi hicho nilikuwa na umbile dogo. Akasema si unajiamini nini? Akaja kugundua kumbe ni mapacha. Akada bwana wewe unampenda sana mdogo wako. Yaani ugomvi hata hujauliza unahusiana na nini, wewe tu umeingia. Ya, kwa hiyo hicho mpaka leo hicho kitu kipo, yani hata mtu yote akimfanya kitu chochote mdogo wangu, yani hisia zipo automatically kwamba hisia ananihitaji, hata kama anihitaji lakini lazima niingilie kwa sababu ni hisia tu ambazo zinaniendesha.
Kitu kimoja ambao waga mama yetu paka leo hii anapenda atuone sisi tumevaa sare hata na umri huu. Kwa anasema kwani msivae sare? At times huwa tuna feel kuvaa sare, lakini inaweza kuta kwamba sio rangi sawa, lakini ukiangalia tunasema color code kwamba labda ukavaa pensi na ukavaa pensi, huyu t-shirt na huyu t-shirt. Kwa hiyo unaweza kujua hawa jamaa wanavaa wana color, wanasema code ya kuvaa wanavaa sare. Ila tu inaweza kuwa tu tofauti ya rangi. At times yes, watu tunaamua tu kuvaa, bwana leo bwana potelea pote. Leo gonga juu hadi chini yani. Kwa hiyo unakuta tunavaa sare juu mpaka chini.
Naamua wenyewe siku hiyo.
Inatokea kwamba mimi na hamu ya kuvaa nguo fulani na yeye anakuja ananishauri, mwanangu, kwa tukivaa hivi kuna shida gani? Na hii mara nyingi watu wapenda kuvaa usiku tukiwa labda tuna mitoko yetu. Nasema bwana tugonge usiku cause Watu hawezi, yani usiku tunajua watu hawezi kutuzingatia sana. Watajua mbona muone kama jamaa kama huyu kavaa sare huyu tena mara mbili anazunguka zunguka, kumbe tuko wawili.
Na sasa kwenye hii swala maana hapa kuna Kulwa na kuna Doto. Labda sasa kwenye hili nyinyi mnaliangaliaje? Maana ninachoamini mmezaliwa siku moja, lakini kuna mkubwa na mdogo. Kwenye hili ye katika ukubwa na udogo, na ukiamini ndio bwana mimi nimezaliwa na Kulwa siku moja inakuwaje? Sasa kuna vitu pande vya zile naitwa itifaki zile kwamba uwe mkubwa na kufanya hivi na hivi. Kwa upande wenu inakuwaje?
Hatujawahi kujiconsider kwamba huyu mkubwa huyu mdogo, kwa sababu always tunajiconsider sisi tuko equal. Kwa hiyo hata kwenye majukumu hatugaani kwamba haya majukumu kwa kuwa ni mkubwa basi chukua wewe, mimi mdogo. Hapana. It all depends na nani ana workload kubwa. Kwa mfano kama mimi na workload ndogo, ataniambia oya Frank, take the charge, hii fanyia hii kitu, mimi nimebanwa. Kwa mara nyingi nakuaga hivyo, sio kwamba huyu kaka bwana, maana muda mwingine kuna advantage ya kwamba mimi nina confidence kubwa kuliko pacha yangu. Kwa kwenye masuala mazima ya kunegotiate, especially kwenye terms of hela na client, huwa anaambia wewe ongea na Frank. Sasa watu wanasema pacha yako bwana mgumu sana, cause wanajua mimi ni, yani I don't renegotiate sana, kwa sababu unaambia kwamba unajua service tunazozitoa, ushaona brands na products ambazo tunazitoa. Kwa hiyo kama kitu ni quality, kwa nini usinipe kitu ambacho na mimi nitafurahia nacho, nikufanyie kazi nzuri? Sasa wanamuonea kakaangu kwa sababu is a bit shy. Kwa hiyo wanasema unakuta muda mwingine wanamuwai yeye huko huko na bei kila kitu anamtajia. Sasa mara kwanza ilikuwa hivyo, anashindwa, anakuja kwangu mimi kashakubali. Lakini sasa hivi anawakazia kidogo, ananiambia mimi sidii nayo mambo, nyinyi ongeeni na Frank.
Na kwa upande wenu nyinyi kwenu mmezaliwa wawili tu au mna ndugu zenu wengine?
Kwa upande wa yani tunaoshare mama tuko wanne. Kuna kaka yetu mkubwa anaitwa Peter, and then mimi na Francis, and then mdogo wetu wa kike. Alafu kwa upande wa baba tuko sita. Tuna dada zetu, tuna dada yetu mkubwa kabisa na tuna mdogo wetu wa mwisho anaitwa Maureen.
Kwa jumla nyinyi mpo 10.
No, tuko sita. Yaani dada yetu mkubwa anaitwa Juliet, kaka yetu mimi na Francis, mdogo wetu wa kike, and then mdogo wetu wa mwisho kabisa ni huyo sasa.
Kwa ina maana mko 6 sasa jumla kwa upande wa baba, kwa upande wa mama.
Yes, tuko sita.
Na Francis, labda ipo siku mliwahi kutokea mkagombana sana, ile mkagombana wewe na Frank mpaka unajua kuna ile kuna kugombana ambapo kama anavyotokea kwa ndugu wengine wanagombana afu hata kule ndani hawasemeshani, anaweza kata siku 2 siku 3. Kwa upande wenu ilishawahi kutokea?
Huwa inatokea tunapishana, yani tunapishana, mimi nakuwa na mtazamo huu, yeye anakuwa na mtazamo huu. Sasa ikishakuwa katika hatua hiyo, inawezekana kwa sababu sisi tumeishi pamoja sana, kwa hiyo nakuwa najua kwamba hapa mimi inabidi nikubali, kwa sababu yeye anataka aonyeshe kwamba yuko sawa, mimi nitamruhusu. Kwa hiyo hata kama tutakasirika kunyamaziana, haizidi dakika 10, yani tutaangaliana, tutaanza kucheka.
Haizidi hata dakika 10.
Maana nilikuwa nacheka hilo swala utulizo kwa sababu wakati tunakuja huku alinunia huyo. Kanipigia asubuhi wakati tumepiga simu kwamba bwana njooni. Sasa mimi nguo ambazo nilipanga kuvaa zikawa, yani nikaona kwamba hapana haziko nadhifu. Kwa hiyo sasa nikawa sijui navaa nini. Kwa hiyo huyu kavaa yuko tayari ananisubiri. Akaanza kuniambia kama hutaki wewe sema, mimi natangulia. Kwa hiyo nimekuja hapa tuko kwenye usafiri, kanunia. Nikamwambia mwanangu sasa unanunia lakini si tunafika.
Na kwenye hilo sasa, kwenye hilo unajua mapacha wengi kuna kama ilivyosema kwa upande wa kwako Frank pamoja na Francis, uwaga kuna mmoja uwaga anachelewa tu kwenye safari. Yaani lazima huyu atakuwa kiatu hakijakaa vizuri, sijui nguo haijanyoosha, huyo ni nani?
Yaani ni huyu hapo anajijua. Na leo nikamwambia kabisa, unaona unavyonifanyaga ndio unakuaga hivi na mimi nakasirika. Ila mara nyingi ni yeye.
Nini bwana mkubwa wake wenzako anakuwa tayari, maana nahisi kwamba mtakuwa mwende wote hivi, lakini wewe inaonekana lazima kuna mmoja uwaga anachelewa kwa safari.
Utakuta sasa kama safari ambayo labda mimi sihitajiki kwenda, yeye ataniambia wewe bwana twende, wewe twende wote, twende wote. Sasa mimi nitamuonyesha kwamba naenda tu, lakini sikubaliani naye, nitachelewesha. Utakuta nanyoosha shati dakika 10 nzima, atanuna, ataenda huko, wewe kama hutaki sema. Naambia ndio mimi sitaki, atachukua atanyoosha. Kitu gani bado hapa? Naambia bado viatu, ataenda chukulia viatu. Kwa mpaka tunatoka, anasema da mwanangu wewe subiri tu.
Sasa bwana kwenye huyu vitu bwana vimchezo mchezo vinatokana sana kwenye mapacha wa kiume. Hasa kama nyinyi mliofanana, wengi mnapokuwa mnakuwa mnajua mkiwa watoto Ndio mapacha wanavyoenda wanakuwa wanafanya, lakini wanapokuwa kidogo na kuna utofauti unatokea, labda baada ya mtu labda kuvaa na nini. Lakini hebu niambie nyinyi, hamjai kukutana na hii mtu mlakuta mwanamke labda anawachanganya, labda huyu ni mtu huyu, huyu ni mtu huyu, haijawahi kutokea nyinyi kwa upande wenu?
Kiukweli katika kwa watu ambao tume experience, unless sisi tuamue tu kwamba huu tumchanganye. Yaani mwanamke labda akiwa anakuja akajua sisi ni mapacha, anakuwa selective. Anataka kujua okay, huyu atakayeongea naye wa kwanza, anataka kujua okay, nani Frank nani Francis. So labda akatokea akavutiwa na pacha yangu, atajenga mawasiliano na yeye. Kwa hiyo katika kujenga mawasiliano na yeye, yule Francis, yule mwanamke atakuwa anauliza, hey, tofauti yako ni nini na pacha yako? Kwa hiyo the way anavyoji-express na anavyomuonyesha ndo tunaanza kuwa apart. Unaona? Ila ikitokea kwamba tumekutana siku ya kwanza tu, hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu mtu wote akituangalia usoni, da, hawa jamaa wamefanana sana. Ila mara nyingi mtu anataka kujenga mahusiano lazima amchague anayemtaka, alafu ndo anaanza kujenga ukaribu.
Kwako Francis, hamjai, okay, labda watu wanachanganya, haujai kama mna ma girlfriend lakini haujai kupata utata?
Mara nyingi huwa tayari wanakuwa cautious kuanzia mwanzoni, wanajua bwana jamaa kwa hiyo anafanana anataka kunichezea mchezo. Lakini sasa ile hatufanyi kwa sababu sasa hivi ni muda kwanza tunaona kabisa da, huu ni utoto kufanya hivi. Lakini mara nyingi lakini kwa sababu tuko naye muda mrefu ananijua, yani hata kwa sauti. Kwa siwezi kuficha kwa lolote, yani anatuona kama watu wawili tofauti hata kwake yeye pia. Kwa hiyo unajikuta kwamba huwezi kumfanyia ule mchezo. Labda tu watu wengine ambao wanakuwa wanataka kutujua ndio tunaweza kumwambia bwana ngoja tumzugue huyu, leo ataongea na huyu, kesho ataongea na mimi, afu mimi nitajifanya ni yule, nachukua maongezi kuishia pale alipoendelea. Kwa hiyo basi tunakuwa tunawachanganya, lakini kwa magirlfriend zetu wako makini sana.